Wakulima wa miwa kutoka Kemeloi na Maraba kaunti ya Nandi wameandamana kulalamikia kusitishwa kwa ujenzi wa barabara uliokuwa ukifanywa na kampuni moja ya kusaga miwa. Kampuni hiyo ilisitisha ujenzi kwa kuhofia mapendekezo ya mswada wa sukari unaopendekeza kutengwa kwa maeneo ya wakulima kupanda miwa. Daniel Korir na kina cha taarifa hiyo.
Ni fupi kuliko ile ingine. Tumeumia na transport kwenda Kimaren kuzunguka hivi tuna.
Ni hisia za wakulima wa miwa eneo la Aldai kaunti ya Nandi, hapa wakilalamikia kusitishwa kwa ujenzi wa barabara ya Kipkorok kuelekea Miwani.
Sasa sisi tunachoka tukubeba vitu na kichwa, ndio tumeshangaa ni nini imesimamishwa kutengenezwa na tulikuwa tumefanikiwa.
Watu wetu sana huku Nandi South wanategemea ukulima, na mbeleni kitambo miwa ilikuwa juu zaidi, alafu ikafikia mahali ikafifia kwa sababu ya maneno ya barabara.
Kampuni moja ya kusaga miwa ilikuwa imekubaliana na wakulima ili kukarabati barabara hiyo ambayo inaunganisha kaunti ya Nandi na Kisumu. Lakini kutokana na hofu ya mswada ya kilimo cha sukari, kampuni hiyo ilisitisha ukarabati wa barabara hiyo.
Hii barabara ni mfupi kwa wakulima. Tulisaidiwa na Kibos tukapatia agreement ndio hiyo barabara ifanyike, ndio ikuwe mfupi, ndio wakulima wapate pesa yao kwa wingi.
Mbona zoning peke yake kwa miwa? Mbona hakuna zoning kwa mambo mengine? Mtu ako na uhuru ya kuuza kila chochote ambacho ameinvest kwa soko ambaye anataka. Ukitaka kuuza ng'ombe yako unaweza uza Kapsabet, unaweza uza Kisumu penye unataka.
Wakulima wangu wamekataa kidede kwamba mambo ya zoning isipitishwe na Senate, washikilie maneno yao. Mambo ya Senate na wakulima ni vitu viwili tofauti.
Mwezi uliopita baadhi ya wakulima walikubaliana na mswada huo ambao utawaweka wakulima kimaeneo na kuwapatia nafasi ya kuteua bodi itakayosimamia masuala ya kilimo cha sukari. Daniel Korir, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nandi.